Tulikuwa na kikao cha kamati ya lishe cha halmashauri ya manispaa ya Songea. Kimsingi tumekubaliana tunahitaji kuona impact kubwa zaidi kwa wananchi tunaowahudumia. Zile changamoto ambazo zinaripotiwa mara kwa mara kama utapiamlo mkali, hivyo vyote tunataka kuviondoa. Na yapo mambo ambayo tumekubaliana yatekelezwe wakati huu. Moja ya jambo ni kwamba shule zetu za bweni zote, vyakula ambavyo wazabuni wetu wanawapelekea wanafunzi mashuleni lazima viwe fortified, ni vile ambavyo vimeongezewa viini, kwa maana viinilishe. Kwa maana tunaongelea unga unaopelekwa, mafuta ya kula yanayopelekwa, chumvi, hivyo vyote tutahakikisha, na kwa sababu vipo chini ya udhibiti wetu tunahakikisha hilo linatekelezwa. Na hakuna shaka kwa sababu hivyo vitu vyote vinapatikana ndani ya manispaa yetu ya Songea. Lakini tumekubaliana shule zetu kuweze kuwa na bustani kwa sababu kuna mchicha lishe. Wanafunzi wetu wanaweza wakahudumia ili waweze kupata chakula ambacho ni bora. Kwa hiyo hilo nalo tutalisimamia kwenye shule zote, sasa waanze kuwa na bustani. Katika manispaa yetu hatuna kituo cha kukusanyia maziwa. Tuna ng'ombe kweli wa maziwa wa kienyeji, tuna mbuzi wa maziwa, lakini maziwa haya yanayozalishwa ubora wake kwa sasa hakuna mtu yote ambaye anadhibiti. Kuanzia tutakuwa na kituo kimoja cha kukusanyia maziwa ambapo sasa tutakuwa tunahakiki ubora wa maziwa kabla haujawafikia walaji wa mwisho. Na tunajipanga kuhakikisha tunaongeza kiwango cha uzalishaji wa maziwa katika manispaa yetu ya Songea, kwa sababu kwa sasa upatikanaji wa maziwa ni changamoto kubwa. Na tutadhibiti pia ubora wa maziwa yanayotoka nje kuja manispaa ya Songea ili kuweza kuwalinda walaji wa maziwa. Na moja ya changamoto ambazo watoto wachanga zinawapata katika maeneo yetu kipindi kile ambapo wazazi wengi wanaenda mashambani, aidha kuandaa mashamba au kuvuna, uangalizi wa watoto majumbani unakuwa mdogo. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kwa kushirikiana na wadau wengine tuanzishe hizo daycare, au tutaona namna ambavyo sasa hiyo tutaingiza kwenye vikao, tuone namna ambavyo baadhi ya shule zetu hasa zile za pembezoni tuweze kuaccommodate issue ya uwepo wa daycare ili wazazi wanavyoenda shambani basi watoto hawa kuwe na eneo ambalo wana uhakika wanapata matunzo ikiwemo mlo bora.
Tutawasilisha taarifa ya utekelezaji ya kipindi cha Julai Septemba tuweze kuona mama ngapi ambao walipata elimu, na je wanatoka maeneo yapi, na je watoto waliozaliwa ni zaidi ya kilo 2.5 au kishacho. Lakini kipengele kingine ilionekana juu kipengele cha upatikanaji wa mahindi lishe pamoja na viazi lishe. Je, mbegu zinapatikana kwa manispaa ya Songea? Idara ya kilimo kama idara mama ambayo inahusika na swala zima la uzalishaji wa haya mazao inasema ilitoa elimu, lakini kamati kama kamati ilitaka kwenda mbali zaidi. Je, mahindi haya mbegu zake zinapatikana? Je, viazi lishe mbegu zake zinapatikana? Kwa hiyo kikao kikaazimia kuwa awamu inayofuata ina maana moja kwa moja idara ituletee mchanganuo. Je, ni maeneo yapi na yapi ambayo kimsingi anazalisha? Na je kama anazalisha, je kwa zimetoka eka ngapi kwenda eka ngapi? Na je uzalishaji wake ukoje? Upande wa mifugo kuwa wanahitaji waweze kujua. Tunasema kuwa maziwa yapo machache kwa maana kwa manispaa ya Songea. Je, uzalishaji wake ukoje? Na je kuna ng'ombe wangapi ambao wanazalisha hayo maziwa kwa manispaa yetu ya Songea? Na kama wako wachache, basi tutoke na mkakati wa kwamba kuwa je tuwekeze upatikanaji wa ng'ombe wa maziwa ili kusudi tuweze kuongeza uzalishaji, ili kusudi tunapotoa elimu ya unywaji wa maziwa pamoja na bidhaa zitokanazo na maziwa, basi tuwe na uhakika upatikanaji wa hizi bidhaa. Tunapotoa elimu mtu ajue kuwa anayapata wapi maziwa na maziwa hayo je yamekidhi ubora kwa maana vile vigezo. Maana sio akanakunywa maziwa kwa maziwa yale tayari akawa na magonjwa, kwa mfano kama magonjwa ya TB ambayo kimsingi yanatoka kwa wanyama kutokana na bidhaa ambazo tunazitumia. Robo iliyopita tulikuwa na asilimia 0.6 na sasa tuna 0.1 kwa maana watoto ambao kimsingi waligundulika kuwa na utapiamlo mkali, na hawa watoto wote waliweza baada ya kugundulika waliweza kutoka kwenye vituo vya kutolea huduma, kwa maana hospitali ya mkoa walilazwa na walipata matibabu na maendeleo yao yako vizuri, wote wamepona. Kwa upande elimu, kwa maana ya upande wa wajawazito ambao kimsingi waliopata elimu, wote wajawazito ambao walihudhuria kliniki kwa kipindi kilichopita cha Aprili Juni na kile kipindi cha Januari Machi, ndio maana wote walipata elimu.
Lakini pia katika swala zima la utekelezaji kama nilivyozungumza hapo mwanzo, namna gani ya kuweza kuwafuatilia hawa wamama, ina maana katika ripoti ambayo itawasilishwa kipindi cha Julai Septemba tutaweza kuona ni wamama ngapi ambao walipata elimu kwa kipindi kile na utekelezaji wake. Je, walivyokuja kujifungua, je, kuna mabadiliko yoyote? Walijifungua watoto ambao kimsingi wana uzito ambao wanaotakiwa, na kama walijifungua katika uzito wanaotakiwa, ina maana tuweze kujua siri kubwa kwa ilikuwa nini na wengine kwa nini wajifungua na watoto ambao wako chini ya uzito ambao ni chini ya 2.5. Lakini pia katika swala zima la unyonyeshaji kwa wamama ambao wananyonyesha, ina maana tulikuwa na asilimia 99.9 watoto wote ambao wako chini ya miezi 6 ambao waliweza kufanikiwa kunyonyesha watoto wao pasipo kuwapatia.
Uvuvi imepewa maagizo ya kuhakikisha kwamba inaongeza uzalishaji wa maziwa kwa kuimarisha vikundi vya wafugaji vilivyopo na kuhakikisha kwamba wanafuga kisasa ili wazalishe maziwa kwa wingi. Lakini bado tumepewa pia maagizo mengine ya kuweza kuhakikisha kwamba kituo cha kukusanyia maziwa ambapo maziwa yatapimwa ubora wake na kuweza kusambazwa sasa kwa walaji wakiwa na uhakika kwamba maziwa yanatoka hapa yako bora